Habari ya unyenyekevu. Tutajifunza leo habari ya unyenyekevu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaangalia Mathayo 18, kitabu vile vitabu vya Injili, Mathayo 18, vitabu vya Injili, Injili ya Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tumsalimie kwanza Bwana Yesu. Shikamoo Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Tupo chini ya miguu yako.
Amina.
Tutajifunza habari ya unyenyekevu. Haleluya. Mathayo 18 tulijifunza hapo, lakini tutaendelea. Mstari wa kwanza tutapata jibu lake mstari wa 4. Ukurasa wa Biblia ya Agano Jipya ni ukurasa wa 19, 18 kwenda 19. Haleluya. Nitasoma ule mstari wa kwanza. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu, tunakuinua tena kwa kuwa hakika umetupa siku nzuri, umetukusanya kama kondoo, kama mchungaji alikusanyavyo kundi lake na kulipeleka malishoni. Ndivyo ambavyo nasi Bwana umetukusanya toka sehemu mbalimbali za makazi yetu na umetufanya tuwe sehemu moja leo, ili hakika tuje mbele zako tukapate kuyasikia yale ambayo Bwana umetukusudia, ili tuweze kupata malisho yanayotustahili. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu uweze kubariki watu wako, ili kila mmoja aliyoko hapa akapate kujua nini maana ya unyenyekevu. Kwa jina la Yesu Kristo, nami na ambaye nimesimama mchana huu, Bwana ukanitumie ninene sawasawa na mapenzi, nikiongozwa na maongozi ya Roho wako Mtakatifu. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Hebu tukae chini. Ukiangalia hili neno lina siri yake moja ambayo tumeipata hapa. Wanafunzi walikuwa wanashindania, na zaidi hasa walikuwa wanataka ukubwa, kwamba katika kundi lao lile, maana hili andiko hapo anasema ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni, lakini kuenda somo lingine linasema Walikuwa katika lile kundi lililokuwepo, ni nani ambaye ni mkubwa? Wako nataka cheo. Sasa Yesu anajibu hapa, anasema aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni, kwamba Yesu anamwita mtu ambaye mnyenyekevu. Amen. Mtu mnyenyekevu. Ndio maana akamleta yule mtoto akasema, mtu asipoongoka akawa kama mtoto huyu. Kwa maana nyingine ni kwamba hivi, mtu ambaye ni mkuu, mtu ambaye katika ufalme wa mbinguni atakubalika, ataonekana machoni pa Mungu ni mtu mnyenyekevu. Haleluya. Haleluya. Sio cheo, sio madaraka, bali ni mtu ajinyenyekeshaye. Amen. Kwa ndivyo Mungu anamtafuta, anamwangalia, anamtaka mtu ambaye aliye katika ufalme wa Mungu, aliye katika ufalme wa mbinguni. Na ufalme wa mbinguni, wapendwa, sio kitu kingine. Ufalme wa mbinguni ni kanisa.
Amina.
Na Yesu ndiye mfalme wa ufalme huo. Na wote ambao wanaokuwemo ndani ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wote ambao wanaokuwemo, watakaokuwemo, wanaotakiwa kuwemo au waitwao kanisa ni mtu ambaye aliyejinyenyekesha. Maana kanisani wanaingia, wanakaa watu wanyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa. Usipokuwa mnyenyekevu, haiwezekani ukakaa katika kanisa. Haiwezekani ukakaa katika huo ufalme. Kwa nini? Kwa sababu kanisa ni ufalme wa Mungu. Huo ufalme ni wale watu waliomo ndani ya watu ambao waliomkaribia Yesu, watu waliomjia Yesu. Sasa watu waliomjia Yesu ni watu wa mataifa, ni watu wa kila kabila, ni watu wa kila lugha, ni watu wa kila tamaduni, ni watu wa kila desturi, ni watu wa kila tabia, ni watu ambao wametoka kwenye makundi mabaya, wametoka kwenye uchawi, wametoka kwenye ulevi, wametoka kwenye ukahaba, wametoka kwenye uongo, wametoka kwenye uuaji, wametoka kwenye tabia mbaya. Amen. Haleluya. Haleluya. Sasa wamekusanywa kwa lile neno katika Yesu Kristo, wameletwa kuwa mahali pamoja. Sasa hapo mahali sasa ili uweze kukaa, kama ulikuwa mchawi hapo uchawi hautakiwi. Kama ulikuwa mgomvi hapo ugomvi hautakiwi. Kama ulikuwa mwizi hapo wizi hautakiwi. Kama ulikuwa mkorofi hapo ukorofi hautakiwi. Kama ulikuwa nani hapa hautakiwi. Haleluya. Kwa hivyo ili muweze kukaa pamoja, mnahitajika wote mnyenyekee. Kila mmoja aondoe tabia zake mbaya, aondoe kiburi, aondoe jeuri, aondoe ukaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa ule ufalme sasa kazi yake unashughulikia tabia za wewe za kila ulikokuwa umetokea, ndio utakaa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo mtu huyu ndiye ambaye anayeonekana machoni pa Bwana katika huo ufalme. Unyenyekevu ni hali ya kutokuwa kiburi. Mnyenyekevu ni mtu ambaye asiyeinuka, ni mtu ambaye anayejiona yeye kuwa si bora, bali mwenzake ndiyo bora. Amen. Ukijiona wewe bora, haleluya, Huwezi kujishusha mbele ya mwingine. Ukijiona wewe ni wa maana, ukijiona wewe ni wa maana, kila atakayekuwa mbele yako utamdharau.
Amina.
Kwa hiyo mtu mnyenyekevu haijalishi amesoma, haijalishi ana nafasi, haijalishi kwamba ana sifa ya namna gani kwenye jamii, lakini akiwa mtu wa Mungu haoni kile kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, anajishusha ili Mungu apate nafasi zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Mtu mnyenyekevu hata kama awe ni rais, hata kama awe ni nani, hata kama awe ana cheo chochote, hapendi kuwanyanyasa wenzie.
Amina.
Amen. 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 Haleluya. Hapendi kuwaonea wenzie. Kwa sababu hata kama una cheo, cheo ni kwa ajili ya watu. Hata kama una elimu, hiyo elimu bila watu haina maana. Hata kama una kazi, kazi ni kwa ajili ya watu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe upo hapa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya mwingine.
Amina.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mnyenyekevu ndiyo mtu ambaye Mungu anamuona wa thamani machoni pake, wa maana machoni pake. Maana mtu ambaye akiwa mnyenyekevu atawapenda wenzie, atafanya vitu kwa upendo, atafanya vitu kwa ukarimu, atafanya kwa adabu, hatajikweza, hatajiona yeye ni yeye.
Amina.
Mtu mnyenyekevu hata akiwa na manguvu huwezi kumjua. Mtu mnyenyekevu hata ni msomi namna gani huwezi kumjua. Siku utakapo kumjua utasema hivi kumbe jamaa ndivyo alivyo, kumbe ni mtu mkubwa namna hii, kumbe ana cheo kikubwa namna hii. Lakini yeye anajiona wa kawaida, anakuwa na watu wote wa kawaida.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mnamkumbuka Kornelio alipoambiwa amwite Petro? Mnamkumbuka Petro alipokuja kwa Kornelio? Bwana Yesu apewe sifa. Kornelio alifanyaje kwa Petro? Kornelio alipomwona Petro akafanyaje? Akainama kufanyaje?
Piga magoti.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu taarifa zake za Petro amepewa na malaika kwamba kamwite Petro atakwambia mambo ya kupasaye kuokoa wewe na nyumba yako yote. Kwa hiyo Kornelio alimwona Petro ni mtu wa maana sana, ni mtu mkubwa, ni mtu wa ajabu. Lakini Petro alimwambiaje? Petro akamuinua Kornelio. Amen. Akamwambia, usinisujudie, usiniinamie, mimi ni mwanadamu tu kama wewe.
Amina.
Amina.
Haleluya. Lakini ndani ya Petro alikuwa na hazina ya Mungu. Ndani ya Petro amebeba kitu cha thamani kuliko alicho nacho Kornelio. Na Kornelio alikuwa ni jemedari. Amen.
Amen.
Wa kikosi cha jeshi. Na nyinyi mnajua majemedari wanapenda kufanyaje? Kupigiwa saluti. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio cheo cha kijeshi. Ukiwa na gavika moja tu, basi wenzako wa chini makuruti lazima utawaonea. Kwa nini hujanipigia saluti? Haleluya. Haya, lakini mtu mnyenyekevu, Bwana Yesu apewe sifa, hawezi kutumia cheo chake kuwaonea wengine.
Amina.
Hata kama ukiwa jeshini, kama Roho wa Kristo ameumbika ndani yako, amen, analeta utawala wa unyenyekevu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kornelio akaambiwa, Petro akamwambia Kornelio, mimi ni mwanadamu kama wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Angekuwa mwingine, Angekuwa mwingine angejikweza. Kwa mtu wa Mungu hautakiwi kujikweza. Amen. Na bila unyenyekevu huwezi kumwabudu Mungu. Bila unyenyekevu huwezi kudumu katika mambo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka uwe kama mtoto. Amen. Ukitaka kukaa kwenye ufalme wa Mungu uwe kama mtoto. Kwa sababu kwenye ufalme wa Mungu pia, amen, utagombezwa, utakemewa, utakaripiwa, utaonywa, utapewa makatazo. Haijalishi wewe ni mkubwa, haijalishi wewe ni msomi. Kwa hapa kanisani hatuangalii usomi, hatuangalii wewe ni nani kwenye jamii. Hapa kanisani tunakuona wewe ni Mkristo mwenzetu. Tunakuona wewe ni mwana wa Mungu. Tunakuona wewe ni kundi moja. Mambo ya vyeo, mambo ya nafasi, mambo ya madaraka huko nyumbani kwako. Lakini kama Mkristo tunataka wote tuwe kitu hiki Bwana Yesu apewe sifa.
Kimoja.
Panapostahili kuonywa, uonywe. Panapostahili kukemewa, ukemewe. Panapostahili kukatazwa, ukatazwe. Sasa ukikatazwa, wewe unainuka. Biblia inasemaje? Ukiinuka unafanyaje? Utashushwa. Utashushwa wapi? Chini. Kushushwa maana yake utadharaulika. Amen. Heshima yako yote itafanyaje? Itaondoka. Na kabla, Biblia inasema, na kabla ya heshima utangulia nini? Unyenyekevu. Hali ya kupondeka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa Bwana Yesu aliwaambia wale wanafunzi, aliwaleta hali ya kupondeka. Usijione mkubwa, hakuna mkubwa. Mkubwa ni yule ambaye aliye kama mtoto anayejinyenyekesha. Tena Biblia inasema ajinyenyekeshaye mwenyewe. Ujinyenyekeshe mwenyewe, ujishushe mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Na kitakacho kufanya ujishushe ni ile neno la Mungu linasimama juu yako kama nyundo, linakuponda ponda, linakuvunja vunja. Kwa hiyo mpaka ulainike, mpaka ushuke. Hizo yaani ukinyenyekea, Bwana Yesu apewe sifa, utadumu kanisani.
Amina.
Utadumu katika ufalme wa Mungu.
Amina.
Lakini kama sio mnyenyekevu, hautadumu.
Sana.
Haleluya. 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 Mnyenyekevu ni mtu anayesikia. Kwanza mnyenyekevu anachukia kukaripiwa karipiwa.
Amina.
Mnyenyekevu anachukia mabaraza baraza.
Amen.
Mnyenyekevu anachukia vikao vikao.
Amen.
Yaani mtu mnyenyekevu ukimwita hata mchungaji akimwita, yaani huko kwanza ana si naitwa hivi, nimekosa nini? Hivi nimefanya nini? Hivi kuna nini?
Amina.
Hivi kuna nini? Yaani anaogopa.
Amen. Ndio.
Lakini pia hata kama akiitwa na mchungaji, hata kama anamuonya, hata kama anamkemea, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Atabaki na moyo wake na makemeo ya kiongozi. Hawezi kusambaza sambaza kwa watu.
Amen.
Sasa mimi nimekuita, mimi nataka nikuone, nataka nikutengeneze, nataka nisawazishe njia zako mbaya.
Amen.
Lakini kutoka kwa mchungaji unamwalisia kila mtu, mchungaji yule, yani mimi ameniona mimi ndio mbaya, aliona.
Amen.
Sasa maana ya kiongozi ni nini?
Amina.
Tawala.
Eh?
Amina.
Maana yake ni nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mnyenyekevu akitoka kwa mchungaji, akitoka kwa mtumishi wa Mungu, akitoka kwa baba yake, akitoka kwa mtu mwingine anayemwonywa, akirudi anaenda kupiga magoti, kuomba.
Amen. Amina.
Ikiwezekana anafunga na kuomba, ajitakase, ajitengeneze.
Amina.
Mungu nisaidie kweli katika hapa Bwana hitaji ingilia kati, unitengeneze.
Amina.
Hainuki,
Sasa.
hapigi mayowe. Unampigia yowe nani? Ndio maana Yesu anawaambia wale mitume, anawaambia kwamba mnatafuta ukubwa, hakuna ukubwa kwenye ufalme. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwenye ufalme kila mtu ni mkubwa na ni kila mtu ni mdogo.
Amina. Amen. Amina.
Kama uko ndani ya kanisa ambaye ndio ufalme wa Mungu, fanya kila jambo kwa unyenyekevu. Kama nilivyosema, mnyenyekevu ni mtu anayesikia.
Sana.
Mnyenyekevu anaogopa kukosea. Mnyenyekevu ni mtu wa adabu, anapenda kila wakati tabia njema iwe mbele yake.
Amina.
Ndio maana tumeokolewa, sababu tuwe na tabia njema.
Njema.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Na mnyenyekevu ndiye anayepokea mausia.
Amina.
Mnyenyekevu ndiyo neno la Mungu linaingia. Mnyenyekevu ndiye anayetunza maonyo. Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndiyo, nyinyi vijana mnayetumika hapa, bila unyenyekevu haitawafaa kitu. Kila mmoja awe mnyenyekevu. Kwa nini? Isaya 57 inatuambia nini? Isaya 57 inatuambia nini? Isaya 57 inatuambia nini? Nenda kwenye Isaya 57 inatuambia nini kule? Isaya 57. Angalia mstari wa 14. Naye akasema, tutieni, niwatajie ukurasa 783 katika Biblia za Agano la Kale. Panasema, naye akasema, tutieni, tutieni, itengenezeni njia, kiondoeni kila kikwazacho katika njia ya watu wangu. Amen.
Amen.
Katika njia ya watu wangu, watu wa Bwana, pasiwepo kitu chochote katika njia yao, kitu kiwakwazacho. Usiweke kwazo mbele ya watu wa Bwana, wakashindwa kupita, wakashindwa kuendelea na safari, akavunjika moyo, akarudi nyuma, akakata tamaa.
Amina. Amina.
Ondoeni kila kikwazacho katika njia ya watu wangu.
Amen.
Mtu mnyenyekevu anaogopa kumkwaza mwenzie.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mstari wa 15 unasema hivi: maana yeye aliye juu ni nani huyo?
Yesu.
Aliye juu ni nani?
Yes.
Yesu.
Aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Unaona hapa mahali palipoinuka hapo, ambaye huyo aliye juu, ambaye huyo ni mtakatifu, ambaye si mwingine ni Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema anakaa mahali palipoinuka, mahali palipo juu. Kwenye Efeso inasema juu sana kuliko mbingu zote. Kwa hiyo Yesu huko mbinguni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua ziko mbingu ngapi? Eh?
Saba.
Kweli? Eh?
Amina.
Ni kweli ziko mbingu saba? Eh? Eh? Mbingu ziko ngapi?
Saba.
Saba, eh? Mna maandiko hayo? Eh? Sio kweli bwana, mbingu ziko tatu. Mbingu ziko ngapi?
Tatu.
Tatu.
Hii ambayo kuanzia hapa mpaka hapo mwisho wa macho yako, mpaka mwisho wa darubini. Maana kuna macho haya namna ya kuna zile darubini, sawa?
Amina.
Yaani mpaka zinapoishia nini? Darubini. Alafu kuna mbingu ya pili. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Alafu kuna mbingu ya tatu. Hakuna mbingu saba. Mbingu saba unajua wanachukulia wapi? Wanachukulia pale kwamba anga, kuna anga la kwanza, anga la pili, anga la tatu mpaka anga la ngapi? Anga la saba. Ndio wanakochukulia. Amen.
Amina.
Lakini Biblia mkisoma maandiko kwenye Matendo ya Mitume, Mtume Paulo anakuambia alichukuliwa mpaka mbingu ya ngapi?
Yes.
Eh?
Ya tatu.
Sio mnaropoka bwana. Mbingu ya tatu.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo sikiliza sasa. Bwana anasema yeye aketie mahali pa juu palipoinuka patakatifu. Haleluya.
Amina.
Anasema anaketi mahali hapo palipoinuka, palipo juu sana, patakatifu, anaketi hapo pamoja. Hapo mahali sasa anaketi na pamoja na yeye aliyetubu na kunyenyekea.
Amina.
Sasa tunajua kwamba toba iko duniani. Toba haiko mbinguni. Kwa sababu uovu uko wapi?
Duniani.
Makosa yako wapi?
Duniani.
Dhambi iko wapi?
Duniani.
Kwamba aliyetubu na kunyenyekea ni mwanadamu.
Amina.
Na ndio maana Yesu anasema wakusanyikapo watu wawili ama watatu kwa jina langu.
Amina.
Unaona hapo?
Amina.
Sasa huwezi kukusanyika mbele za Bwana kama wewe hujatubu. Amen.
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 Kwa wanaokusanyikia Bwana ni watu waliotubu. Ni watu ambao wamegeuka, wamekubali kupruni, wamekubali kuacha. Yesu Bwana anasema anayetaka kunifuata, amen, na ajikane Pale anaposema kujikana ndio kutubu.
Mwenyewe.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo anachokitafuta pale ni unyenyekevu, kwamba roho ya unyenyekevu isipoingia ndani yako huwezi kumfuata Yesu, kwa sababu kwa Yesu kuna masumbufu. Sasa yale masumbufu ya Yesu bila kuwa mnyenyekevu huwezi. Amen. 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 Ndio maana nasema unatakiwa uwe kama mtoto, ndio utaenda kwa Yesu. Haleluya. Lakini ukijifanya kwa wewe ni mtu mzima, ukijifanya kwa wewe ni mtu, amen, anataka ukiwa kwake uwe kama mtoto. Si ndio? Bwana Yesu apewe sifa.
Si wanaokolewa? Eh? Unaingia kanisani unakutana na mchungaji ambaye ni mtoto mdogo kuliko wewe kiumri. Sawa? Sasa usipoongoka na kuwa kama mtoto, je, utaweza kuwa mbele yake? Utaweza? Si utasema mimi ni mkubwa kwani wewe ni mtoto? Mama mmoja nilimwambia, alikuwa anasema hivi, mimi bwana kule kwetu mchungaji wetu kwanza mimi mchungaji wangu ni kijana mdogo, siwezi kumweleza mambo yangu. Nikamwambia kwani wewe pale umeenda kupeleka umri? Kanisani umeleta umri?
Amina.
Kanisani umeleta elimu yako?
Hapana.
Kanisani umeleta hadhi zako za duniani?
Hapana.
Hapana.
Hapana, bila hivyo hutakaa.
Sana.
Na bahati mbaya sasa Mungu ili aweze kukomeshe, useme utoke hapa kutana kwenye kanisa, utakuta ndio mdogo zaidi kuliko yule. Amen. Lakini anachokitafuta unyenyekevu, anachotafuta upondeke.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama ni hivi hata maofisini hutafanya kazi.
Ndio.
Maana kuna ambaye kuna kabosi kapo kama Adolf.
Amina.
Amen. Kumbe ni mdogo ndio, lakini ana madigrii kuliko wewe.
Amen.
Na bahati nzuri kazi, bahati nzuri ofisini hawaangalii umri, hawaangalii rika, wanaangalia elimu.
Amina.
Si ndio? Hata mkuta kama Adolf pale ana degree B. Wewe utasema nini? Utasema wewe huwezi kuniongoza. Kama niongoza nenda nyumbani kwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana Mafarisayo yalimwambia Yesu, ama wewe mwenyewe wewe ni mtoto hata hujafikisha hata miaka 50, wewe unasema umemwona Ibrahim?
Amina.
Akawaambia Ibrahim haja kuwako, mimi niko.
Amina.
Amina.
Akawamaliza kwamba walimtazama kimwili, si ndio?
Amen.
Tukitazamana kimwili hatutanyenyekeana.
Amina.
Sawa?
Amen.
Tukitazamana kimungu ndio tutanyenyekeana.
Amen.
Tukitazamana kimungu tutaheshimiana.
Amina.
Tukitazamana kimungu hatutadharauliana. Tukitazamana kimungu wote Bwana atapata utukufu kabisa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama huyo ni mdogo, lakini kuna kitu anacho, jifunze kwake.
Amen.
Pokea.
Amina.
Haleluya. Sikiliza, tuko hapa kanisani kweli kwamba tuko hapa ndani, lakini wote tuko hapa ndani uelewa haufanani.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Unaweza kuwa mama mkubwa lakini binti mdogo akakuongoza.
Amen.
Unaweza kuwa baba mkubwa lakini kijana mdogo akakuongoza.
Amina.
Akakwambia hapa bro, hapa hapana, umebugi. Si ndio?
Amen. Amina.
Akakwambia hapa bro umechemka. Haleluya.
Amina.
Kuna mzee mmoja kwetu huko miaka ya zamani, alikuwa amewekeza ng'ombe kwa jamaa zake vijiji fulani. Sasa akaenda kuchukua yale mazao yake. Yule ng'ombe akawa na mtoto ndama mdogo. Sasa ametembea yuko na mwanae. Mwanae si mkubwa, chini ya miaka 12, 13 hivi. Amen.
Amina.
Wanatembea barabarani. Wanamswaga ng'ombe wao. Wanamswaga. Wamefika mahali pana daraja. Na ng'ombe darajani havuki. Atakuua darajani ng'ombe. Kwa nini? Akifika pale juu si pana shimo?
Amina.
Anajua unataka kwenda kumuua. Havuki. Ndio maana utakuta madaraja yote, angalia pembeni kushoto, angalia kulia, utakuta miguu ya ng'ombe.
Ya ng'ombe.
Sasa yule mzee amekuja.
Anataka kufanyaje? Kumpitisha ng'ombe darajani. Ng'ombe amefika daraja ile pale, ameshanusa hapa mahali si pazuri. Akazishana ng'ombe amepandisha mkia umelala juu. Ujue hapo
Kumekucha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na bahati nzuri zile ng'ombe za kufugwa na zenyewe huwa zina tabia za unyenyekevu sana.
Amina.
Ng'ombe wa kufugwa akikuzoea, amen, unamkamata popote unapotaka.
Amen.
Sawa, mnyama yote unayemfuga anakuwa mbele yako mnyenyekevu kweli kweli, lakini siku akikasirika, pale Mwanga Moshi pale kuna baba mmoja alikuwa anafuga ng'ombe, hao ng'ombe wa kisasa, aliuawa na ng'ombe wake ambaye siku zote alikuwa anampa chakula mpaka anamuingiza mkono mpaka ndani, anamsafisha.
Amina. Mm.
Lakini siku haikutarajika yule ng'ombe alimuua bwana wake. Sasa sijui alimkosea nini. Sasa huyo baba anaona ameshika mpaka mkia ule, ananyonga hivi ili labda ng'ombe aende. Yule kijana wake mwanae sasa yuko pembeni kama kule, anamwambia baba, huyo ng'ombe hapa aendi.
Amina.
Kwetu anasema alu utaleta,
Amina.
haendi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Baba, mtoto akamwambia babake, baba, ukitaka huyu ng'ombe avuke sasa hapa, mkamate ndama wake, tangulize mbele. Sasa yeye atamtetea nani? Yule mtoto. Shika yule mtoto, picha pale darajani, nenda ng'ambo ya daraja, kae katika ndama zikatalia, hapo ndio unampata mamaye. Na ndio maana hata Yesu, amen, na ndio maana hata Yesu, ukitaka Yesu afanye vya kufanya, amen, amen.
Amina. Amina. Amen.
Ukitaka Yesu akasirike, ukitaka Yesu apite mahali hata pasipo stahili kupita, uguswe wewe, uguswe wewe.
Amina.
Ndio maana anasema awagusaye ninyi anagusa mboni ya jicho langu.
Amen. Amen. Amina.
Haijalishi uko wapi, lakini kama yupo ambaye anataka kukuharibu, anataka kuhatarisha maisha yako, Yesu atatokea mara moja.
Amina.
Sasa yule mzee akasema, alikuwa yule ng'ombe amevuka. Kabla kabisa, wakati yule mtoto anadai babake amkamate yule ndama amvushe pale, akamwambia baba, huyu ng'ombe hawezi kuvuka hapo. Unajua baba akili zikifika zimegota sasa, anakuwa mkali. Na ndivyo huwa tunakuwepo. Kuna wakati unaambiwa hicho hapana, lakini akili yako bado haikubali elimu nyingine. Kwa hiyo kila ukiambiwa unakasirika, unachukia, unakuja juu, hata uje juu utabadilisha ukweli.
Amina.
Baba anamwambia, wewe mtoto usinifundishe mimi. Mimi nimetangulia kuona jua kabla ya hivi. Kuona jua ndio kupata maarifa yote. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kutangulia kuona jua si tatizo. Kutangulia kuzaliwa ni kitu kingine na kupata akili ni kitu kingine.
Ingine.
Unaweza kutangulia kuzaliwa, lakini mtoto wako wa nyuma akawa na maarifa kupita wewe. Sawa? Sasa hawezi kukuongoza, hawezi kukuelekeza. Bwana baadaye mzee yule akaona sasa akili zimegota sasa. Sasa ngoja nichukue wazo la mwanangu. Akachukua ile ndama, akambeba. Akambeba, kila mbeba ng'ombe alikuja nyuma. Sasa amekuja pale kwenye ukuta amegonga. Amen. Yule baba amevuka ng'ambo ile. Hata anakachezesha kale kandama kalie. Unaona? Ile ni ng'ombe ikafanya likaja lika ku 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 likavuka ng'ambo. Alivuka ng'ambo akamwambia mwanangu, yani wewe una akili kuliko mimi? Amefika nyumbani alilia. Eti mwanae amemzidi akili.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amina.
Na ni kweli niwaambie wapendwa, mtu mnyenyekevu ana akili nyingi. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini ana akili nyingi? Mtu mnyenyekevu ana masikio ya kusikia na anapokea.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amina.
Ndivyo mtu mnyenyekevu. Mtu mnyenyekevu anafuatilia jambo kimya kimya. Hata hapo kuna wengine wanaona kama wao ni wao, lakini kuna wengine kama wanajiona sio. Hao wanajiona sio ndio wanaoelewa, ndio wanajua neno.
Amen. Amen.
Unaweza kujifanya unajua neno, kumbe hujui. Mtu mnyenyekevu anapokea. Kwa hiyo hapa 57 inakwambia 57:15, maana yeye aliye juu aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho. Unaona, aliye na roho iliyo na roho iliyo tubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu.
Na roho.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu anasemaje? Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, si ndio?
Nami. Amina.
Sasa kama wewe mtu hujatubu, mtu ambaye roho yake haijatubu itaenda ndani ya Yesu?
Amina. Amina. Hapana.
Na roho ya Yesu itaenda ndani ya mtu huyo?
Hapana.
Haiwezekani.
Amen.
Sikiliza sasa, wewe sasa roho yako wewe iliyotubu ndio inaingia ndani ya moyo wa Kristo, alafu na moyo wa Kristo unaingia ndani ya Amen.
Ndani yangu. Amina.
Sasa ile roho ya Kristo ikiingia ndani yako, ambayo wewe uliyetubu na kunyenyekea, ndipo na wewe sasa utasababisha watu wengine watubu na kunyenyekea. Kwa sababu watu wengine wataona kwako wewe kuna roho ya unyenyekevu, kuna roho ya upendo, kuna roho ya utii, kuna roho ya huruma, kuna roho ya amani, kuna roho ya kuwafundisha watu kwa upole.
Amen. Amen.
Watakusikia, watakuelewa. Hata wakikufuatilia, hata wakikuchunguza, ndani yako imo roho ya upole. Ndani yako imeingia, maana roho ya Kristo ikiwa ndani yako, na wema utakuwemo ndani yako, na upole utakuwa ndani yako, na amani itakuwa ndani yako. Maana amesema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima wewe Mkristo, lazima uwe mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Amen. Amen.
Mtu aina hiyo anampenda Mungu, anapenda mambo ya Mungu, hachezei mambo ya Mungu, hayadharau mambo ya Mungu, hayabezi, hayapuuzi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Unakuwaje kanisani unayapuuza mambo ya Mungu? Unakuwaje kanisani mnakuwaje kanisani mnabezana wenyewe kwa wenyewe? Haifai. Haifai kubezana. Haifai kudharauliana. Haifai kuambiana mafumbo. Haifai kung'ong'ana. Kama Wangoni wanavyosema, nikiondoka kidogo nyuma mwanisengenya.
Amina.
Ukiondoka wewe umeondoka, sio nyuma.
Amina.
Unanisengenya.
Yaani umekuwa naye anakusupport, umekuwa naye anakubariki. Mpendwa, hapa safi kabisa, ubarikiwe, ubarikiwe mpendwa.
Lakini kisomo kikiachana tu, haleluya, hufai.
Amen. Amina.
Hata hapo ndio Bwana atakaa na mtu huyu, atakaa hapo, atakaa, atakaa, ataondoka.
Akai. Amina.
Bwana anakaa
Kwa unyenyekevu.
mahali ambapo roho ya mtu imefanyaje? Roho ya mtu iliyotubu na kunyenyekea.
Nimepondeka.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Si Yesu amesema? Eh? Bwana Yesu amesema Yohana 14, 13. Anasema nilipo mimi na mtumishi wangu ndipo atakapo. Sawa? Si ndivyo amesema? Mahali alipo yeye na mtumishi wake. Sasa mtumishi wake gani atakayekuwepo hapo? Amen. Ni mtu mwenye roho ya nini? Roho iliyotubu na kufanyaje? Na kupondeka. Ndio atakaa mahali ambapo alipo yeye. Kwa hiyo tutafute. Sikiliza, mwisho wa haya yote. Mwisho. Naona anasema roho. Nakaa mimi na roho iliyofanyaje?
Iliyopondeka
Ona anavyosema iliyo roho iliyotubu na kunyenyekea.
na kunyenyekea.
Sio mwili. Mwili tuko leo sasa hivi hapa. Tukifa tunaenda na mwili wetu?
Hapana.
Tunaenda na nini? Kitu gani kinaondoka? Ni roho.
Roho.
Hata duniani hiyo roho hapa mahali ilipokuwepo ilitubu?
Amina.
Je, ilinyenyekea? Mtu mnyenyekevu, amen, hana kiburi.
Amina.
Mtu mnyenyekevu anabadilika kadri ya neno linavyomfundisha.
Amen.
Mtu mnyenyekevu hapingi neno.
Amina.
Mtu mnyenyekevu anaamini yote yaliyo kweli.
Ndio.
Mtu mnyenyekevu ndiye anayejitakasa. Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Biblia inafundisha hata Kristo Yesu mwenyewe alipokuwepo duniani kwa wanadamu, Biblia inasema alijinyenyekeza. Swali la waulizi, umeona pale? Ngoja tusome, hebu tusome hiyo Wafilipi, tusome Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili. Angalia mstari wa 3 kwanza. Wafilipi sura ya pili.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wafilipi sura ya pili umeiona?
Amen.
Eh?
Amina.
Aha. Sasa mimi nataka niwashushe kidogo kidogo. Nilisema sura ya mstari wa, ngoja tuanzie moja kabisa.
Amina.
Panasema hivi. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, Ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema.
Amina.
Mbili, ijalizeni furaha yangu ili mwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho mkinia.
Moja. Mamoja.
Unaona hiyo katika Kristo hapo.
Amina.
Tatu inasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Unaona? Kwa hiyo katika Kristo hapahitaji mashindano. Roho ya mashindano sio roho ya Kristo.
Amen.
Amen.
Amina.
Roho ya mashindano ni roho ya magomvi. Roho ya mashindano ni roho ya mabishano. Mwisho wake mtagombana.
Amina.
Unaona?
Amen.
Msitende neno lolote kwa nini? Kwa mashindano wala kwa majivuno. Hata mnyenyekevu hana hizo tabia. Mnyenyekevu hana mashindano. Mnyenyekevu hana majivuno.
Amina.
Amen.
Amen.
Na ndio maana kama hatutakuwa wanyenyekevu tutashindana. Tusipokuwa wanyenyekevu tutapingana, tutabishana. Amen.
Amina.
Kila mmoja atavutia kwake kwamba yeye ni bora kuliko mwenzake. Sawa, unaweza ukawa umesoma vizuri, lakini kwenye ufunuo wa kiroho bado hujafunuliwa.
Amina.
Bado kwa elimu ya Mungu bado iko chini kabisa.
Amina.
Na ndio maana kanisa halisimami na elimu za duniani.
Amen.
Kanisa ni kipawa cha Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana hata Yesu alipomuuliza wale wakamwambia amepata wapi huyu mafunzo haya?
Amen.
Yesu akamwambia mafunzo yangu mimi si ya hapa chini, si ya ulimwengu. Kwa sababu kanisa alo nipe maiki nyingine. Haleluya. Lakini ule mstari wa tatu, nipeni basi maiki ya wai. Haleluya. Mstari wa tatu nasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Sikiliza kipengele cha mbele, inasema bali kwa unyenyekevu.
Amina.
Mwambie jirani yako umesikia? Umeuona huu mstari? Hili neno umeliona? Linasema tusishindane na tusiwe na majivuno, bali tuwe wanyenyekevu. Tunyenyekeane. Kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Umeona, bila hivyo hatuwezi kukaa pamoja. Hapa mbele Andrew, amen. Andrew kabila nini? Ndamba, Wandamba. Na Wandamba na mdomo kama nini? Sio wanawake, sio wanaume. Wandamba. Musa kabila yako Msukuma. Nani Wasukuma? Mpaka walimtaka Nyerere hii nchi iongozwe lugha ya Kisukuma. Haya, Wile Mngoni. Haya, Lemse Mwaya. Haya, hapo mbele mama nani pale? Nani hapo Lepsia?
Muhehe. Wewe hapo Makua. Wewe kijana pale Mnyiramba. Wewe nyuma yako Paulo, nani wewe? Wewe kabila gani? Mruguru. Nyuma yako Mgogo. Sawa? Umeona hapo?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Wewe pale, wewe hapa Pendo. Mwanji. Kati ya Wakinga na Wasafwa na Wanyakyusa. Mwanji. Sasa sikiliza. Wameona ya makabila, si ndio?
Amina. Amen.
Sasa yule pale Makua ana tabia zake Makua. Sasa kila mmoja alete tabia za kabila yake hapa. Kitu gani kinatokea?
Ugomvi.
Kama ndio Wandama wa Mlomo, itatokea nini hapa?
Bora.
Na Wangoni
Hatari.
na Msukuma, kila mmoja asimamie cha kwake, kutakuwa na kitu hapo?
Bora. Hapana.
Hamna. Hasa katika Kristo ukabila wako unafanyaje?
Unakuwa.
Unauawa.
Amina.
Amen. Amen. Hallelujah. Sasa sisi tumeletwa sasa wote tunakuwa na kabila hii wa Kristo.
Moja.
Amen.
Amina.
Wa Kristo. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amina.
Wa Kristo. Wateule. Utaifa wetu watakatifu.
Amina.
Unaona sasa?
Amen.
Hapa ndio tutakaa.
Amina.
Bila hii Mngoni ataleta ya ungoni wake, Msukuma ataleta ya Usukuma wake, nani Mluguru, nani Mgogo, si ndio?
Amina. Ya Usukuma wake. Mluguru wake. Yeah.
Lakini sasa katika Kristo wote, Biblia inasema kila mmoja amfanye mwenzie kuwa bora.
Bora. Amina.
Bora.
Amen.
Yaani mwenzako unayemwona huyu ni bora. Amen.
Amina.
Huyu ni nani?
Bora.
Ni nani amemleta hapa? Ni Kristo.
Amina.
Kama wewe ulivyoletwa na Kristo, na huyu naye ameletwa na Kristo.
Kristo.
Wote ni bora.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama pale kazini wote mnafanya kazi ofisi si ndio?
Moja. Amina.
Kwamba wote mfanyakazi mwenzako ni bora, maana wote mnafanya kazi eneo
Moja.
Bosi atawaambia hivi, kwani ninyi wote nani amewaajiri? Nani anayewalipa mshahara?
Bosi.
Kitu gani mnagombana? Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Tuwe wanyenyekevu.
Amen.
Pasiwepo na majivuno. Hata kama unaimba hapa, hata kama unatunga nyimbo, hata kama unapiga vyombo, hata kama unafanyaje, wewe ni mwana maombi mzuri ndio, lakini vyote vinafanyika kwa ushirika, ni viungo hivyo.
Amina. Amen. Kwa ushirika. Amina.
Kwa hiyo katika mwili hakuna kidole kitasema kwamba hivi mimi kidole ni bora kuliko pua.
Ndio.
Hebu niambie wewe, kwenye mwili wako ni kiungo gani kwenye mwili wako ni kizuri zaidi kuliko kingine? Niambie. Kiungo gani unakipa heshima zaidi halafu na kingine unakidharau zaidi? Ni kipi?
Hakuna.
Vyote Vyote ni bora.
Bora. Amina.
Na katika viungo vyote vya mwili kuna kiungo kadogo sana.
Amina.
Mnakajua? Ni kipi?
Ulimi.
Ndio mdogo sana. Mimi nimesema mdogo, nimesema mdogo sana. Ni kipi?
Mdomo.
Yaani wote kwenye viungo vyenu bado hamjavijua?
Amina.
Eh? Eh?
Kope bwana. Kope.
Amina.
Ndio? Hata kope na ulimi mkubwa huko.
Amen.
Kope.
Amina.
Sasa nyofoa kope. Nyofoa hizi kope sasa. Zinyofoe. Utaonekanaje machoni?
Ah, ah, ah. Kitu.
Eh? Utaonekanaje? Nikwambie hivi, kope ikitoka kwenye macho, jicho halitaona.
Amina.
Yaani jicho kila wakati litafanyaje?
Unapepesa kila siku.
Yaani haliwezi kufumbuka. Kinachofanya jicho lifumbuke ni hizi kope.
Kope.
Hizi kope ndio zinafanya hivi. Na kope ndio mwana usalama wa jicho.
Amina.
Lakini angalia, viungo vyote vinalala. Amen.
Amina.
Lakini kipo kimoja tu kinafanya.
Akilali.
Na moyo unafanya kwa sababu gani? Eh?
Niendeshe.
Eh?
Kuendesha mwili.
Kwa sababu gani? Moyo unafanya kwa sababu gani?
Kusukuma.
Eh?
Kusukuma damu.
Kwa sababu gani?
Uhai.
Eh?
Uhai.
Kwa sababu hapo pale pako wazi.
Amina.
Ziba sasa hapo. Hapo ni kama moyo utafanya hivi.
Unaenda spidi zaidi.
Yaani mnalala lakini pua iko, ndio maana ukifunika nguo, unafunika nguo lakini kwenye pua lazima ufanyaje?
Unaenda. Amina.
Kwa kuna mwingine hapa ni pua. Amen.
Amina.
Kuna mwingine hapa ni moyo. Kuna mwingine hapa ni mguu. Kuna mwingine hapa ni mkono. Kuna mwingine hapa ni jicho.
Amen. Amina.
Kuna mwingine hapa ni sikio.
Ndio.
Kuna mwingine hapa ni tumbo. Kuna mwingine hapa ni kalio.
Amen. Amen. Sema.
Ndivyo tulivyo. Biblia inasema kanisa sisi ni kama mwili una viungo, na kila kiungo kina nini? Kina kazi yake.
Amina.
Ndivyo tulivyo. Bila kalio utakaa chini?
Haukai.
Huwezi kukaa.
Utasimama.
Haleluya.
Amina.
Haya, bila mdomo na ulimi sasa, hichi kinachokufurahisha ungecheka.
Hapana.
Unafanyaje?
Nanuna.
Kwa hiyo hivi viungo kama vinahudumiana, ndio Biblia inasema hudumianeni kwa upendo.
Kwa upendo. Amina.
Filipi anasema kila mmoja amwone mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake.
Bora.
Sasa pale mbele panasema hivi, hiyo Wafilipi 2 panasema hivi, mstari wa 4, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Amina.
5 inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. 6, ambaye huyo Kristo Yesu ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana. Unaona hapo eh? Mstari unaofuatia 7 anasema bali alijifanya. Unaona hapo? Bali alifanya nini?
Amina.
Bali alijifanya.
Alijifanya.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza.
Amina. Amen.
Umeona hapo?
Amina.
Sasa alipokuja katika wanadamu, sasa angebaki na utukufu wake ule ule kama Mungu.
Ule ule. Amina.
Angeweza kukaa na wanadamu?
Usingekalika.
Kwa nini alijinyenyekeza? Nawauliza, kwa nini Yesu alijinyenyekeza? Kwa nini alijifanya hana utukufu?
Hana utukufu.
Hakuona kule kuwa sawa na Mungu wa kitu nini Cha kushikamana, yaani cha kuking'ang'ania.
Amina.
Ni hivi, huyu madamu aliyemjia ni madamu mwenye dhambi, huyu madamu ni jeuri, huyu madamu ni mkorofi, huyu madamu ni mgomvi, huyu mwanadamu ni katili, huyu mwanadamu hana huruma, huyu mwanadamu hana wema, huyu mwanadamu ana sifa mbaya.
Amen. Amina. Ndio. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina. Ndio.
Sasa yeye akibaki kwenye utukufu ule ule, kama wewe umesoma alafu ukabaki na usomi wako, hivi utakaa na wasiosoma?
Hapana.
Ili elimu yako ionekane elimu, si ndio hao wasiosoma ndio wasaidie?
Ndio.
Amen.
Amina.
Kama una ujuzi wowote, maana kuna watu ambao hawana nini?
Ujuzi.
Ujuzi. Ili ujuzi wako uonekane ujuzi, maana udhihirishe kwa vitendo kwa wale wasio na ujuzi, ili wewe wakuone kwamba wewe ni mjuzi.
Amina. Amina.
Sasa wewe ubaki na ujuzi wako, utaki ili ujuzi wako uonekane mpaka ufanye kazi kwa watu.
Amen.
Sasa Yesu ndio maana akasema alipoonekana kuwa ana mfano wa wanadamu, akajinyenyekeza, si ndio? Ili akae na walevi,
Amina.
akae na wachawi, akae na majambazi, akae na wauaji, akae na wazinzi, akae na wagomvi, akae nao, ili ile roho iliyotubu na kunyenyekea ifanye kazi kwa hao.
Amina. Ndio. Amina. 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 Amina.
Swali, hawakumbuguzi?
Walimbuguzi.
Walimbuguzi?
Amina.
Walimtukana?
Ndio.
Walimdhihaki?
Ndio.
Walimdharau?
Amina.
Walimkejeli?
Amen.
Walimpiga?
Ndio.
Lakini mnyenyekevu alifanyaje?
Alinyenyekea.
Alifanyaje mnyenyekevu?
Alishuka.
Aliwatukana?
Hapana.
Aliwapiga?
Hapana.
Aliwaambia, aha, hamnijui mimi eh?
Hapana.
Naweza kuwaua wote. Alisema hivyo?
Hakusema.
Hakuwa na mamlaka ya kuwaua.
Anaweza.
Lakini katika mwili alifanyaje?
Alishuka.
Katika mwili alifanyaje?
Alinyenyekea.
Ni mfano wa sisi sasa.
Amina. Amen.
Ule mwili wa Yesu usioonekana ndio wewe na mimi leo.
Amen.
Wewe umepewa utukufu kabisa. Amen.
Amina.
Lakini Bwana ametuambia tunyenyekee.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Kwa mfano niseme mimi mwenyewe hapa mchungaji. Kwani mimi sisikii mnayoniambia?
Unasikia?
Sisikii mnayosema huko?
Unasikia?
Sisikii mnayoongea? Naweza kuonyesha na Roho wa Mungu kabisa.
Unasikia?
Amen.
Amina.
Nasikia.
Amina.
Na nizungumzaje? Amen.
Amina.
Lakini nikikaa kwenye hili neno nafanyaje?
Unashuka.
Nashuka.
Amen.
Kama kila mtu ningekuwa namnyoshea upanga, kuna mtu angebaki hapa?
Hapana.
Si wote wangekimbia?
Ndio.
Wangesema, sikiliza, kibao kinanigeukia mimi. Ah, mchungaji yule amezidi, mkali sana. Lakini wewe una maneno makali juu yangu.
Amina.
Unaona?
Amina.
Wewe mimi nasikia maneno ya jeuri, maneno ya dhihaka, maneno ya kudharau, maneno ambayo hayanibariki, yananiumiza. Lakini kesho tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasemaje mpendwa? Ujambo, habari gani? Habari za nyumbani, si ndio?
Amina.
Alafu sasa yule mtu anajua moyoni, hivi mchungaji leo ananisalimia, hivi zile habari amezisikia hajazisikia?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kumbe wakati mwingine pengine hajazisikia, hasa unaona mchungaji kama polisi mbele yako.
Amina.
Unaanza kwa ah. Amen.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Biblia inasema, tusishindane kwa neno lolote, wala tusijivune.
Amen. Lolote.
Tukijivuna hatutatembea pamoja. Yesu katika mwili alinyenyekea. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na sababu ya kunyenyekea ndio maana sisi leo tumeokolewa.
Amina.
Angebaki tu na ule utwana wake. Kwani mbinguni, kwani duniani angekaa siku tatu?
Hapana.
Si angerudi?
Angerudi.
Kwani Yona alikimbia Ninawi, alikimbia Tarshishi kwenda Ninawi sababu gani?
Kakutana na Amina.
Alijikweza.
Kwa sababu Mungu alitaka aende akawahubiria watu wa Ninawi, lakini Yona akili yake anasema, kwani nao wale watu wabaya sana wale. Wale watu ni waovu sana wale. Wale wanastahili wafe waangamie.
Amina.
Kwamba lengo lake anataka akimbia Tarshishi ili Mungu awaangamize watu wapi? Wa Ninawi. Lakini Mungu alimweka Yona aende akageuze mioyo ya watu wa Ninawi.
Amina.
Amina.
Na ndicho ambacho Yesu alikuja duniani ageuze mioyo yetu.
Amina.
Amen.
Ageuze moyo wako.
Amina.
Nani alikuwa mwema hapa? Nani alikuwa mwema hapa? Nani alikuwa mwenye haki hapa? Nani alikuwa mzuri hapa?
Hakuna.
Nani? Hayupo hata mmoja.
Hamna.
Lengo ni kwamba anyenyekee Yesu ili sisi tugeuzwe.
Amina. Amen.
Kweli kabisa.
Hata kama ukinyenyekea, maana yake umegeuka. Na kama umegeuka, wabadilishe na wengine,
Amina.
Amina.
wageuze na wengine.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hakuona kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, akanyenyekea.
Sawa. Amina.
Mwambie jirani yako nyenyekea.
Nyenyekea.
Sikiliza, ukileta roho ya unyenyekevu, kiburi kitakufa.
Amina.
Amina.
Ukileta roho ya unyenyekevu, majivuno yatafanyaje?
Yatakufa.
Yatakufa. Ukileta roho ya unyenyekevu, dharau zitafanyaje?
Zitakufa.
Zitakufa. Ila sasa kibao kitabadilika. Ukileta roho ya unyenyekevu, utadharaulika wewe.
Amina.
Umeona hapo sasa?
Amen.
Sasa ni bora udharaulike wewe.
Wewe.
Amen. Ni kama vile Yesu alivyofanyaje?
Amina. Alivyodharaulika.
Alivyodharaulika.
Amina.
Lakini yeye hakuwadharau.
Amina.
Lakini yeye hakuwatukana.
Ndio.
Lakini yeye hakuwapiga.
Amina.
Lakini yeye aliwajali.
Ndio.
Lakini yeye aliwathamini. Lakini yeye aliwahurumia.
Amen. Amina.
Lakini yeye aliwaombea.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa kama hutakuwa na roho nyenyekevu, hutamwombea anayekuudhi.
Amina.
Kweli.
Utamwombea anayekukwaza?
Tuambia mabaya.
Utaweza. Utajimwambafai. Amen.
Amina.
Haleluya. Na ukijimwambafai, ndio sasa Bwana anasema hutakaa pamoja naye.
Amina. Amina.
Mahali alipo hautakaa naye.
Hautakaa naye.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Popote unapoenda, unapokaa. Sisi wazee wetu kuna tuambie hivi, mwanangu, leo uko na mimi hapa, lakini kama Mungu atakuweka, hutakuwa na mimi siku zote. Amen. Utakuwa na watu. Kwa mtu yeyote mbele yako, popote utakapokuwa, heshimu watu.
Amen.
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 Heshimu. Si kila mmoja hapa ametoka kijijini, si ndio? Sio hapa mjini.
Amina.
Si ndio? Unaishi na watu, si ndio?
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Hao ndio baba, hao ndio mama, hao ndio kaka, hao ndio dada, hao ndio bibi, hao ndio babu, hao ndio shangazi, hao ndio marafiki.
Amina. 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 Amen.
Hata ukileta za kuleta, Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Amina.
Na wenyewe watakuletea za kuleta.
Utarudi.
Utarudi kijijini na Marlboro.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwanza watu wakigundua wewe ni mtu, maana mtu mnyenyekevu pia ni mtu mwema.
Amina.
Wakishagundua utapata watu wema, utapata misaada,
Amina.
utaaminiwa.
Amen.
Amina.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Utaaminiwa. Kuna wengine hapa mnatumia dhamana za ulokole. Ulokole tunatumia nini?
Zamani.
Dhamana ya ulokole.
Amina.
Amina kuamini kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo unaaminiwa kwa njia hiyo.
Amina.
Hata kama unaaminiwa, na wewe udumu kwa kuaminiwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wanakuamini hapa, wanakudhamini hapa, kesho naruka naenda mtaa ule.
Ah.
Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nikumalizie ya mwisho.
Danieli sura ya 6. Danieli. Biblia inasema tujifunze kwa waliotutangulia. Danieli mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ilimpendeza Dario, ukurasa wa Biblia vitabu vya Agano la Kale 929. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120. Wawe juu ya ufalme wote. Jamani, maliwali ni watu gani leo? Mama Kami, ni watu wa Zanzibar mnajua Kiswahili. Liwali ni mtu gani leo?
Diwani ni mtaa.
Liwali ni mtu gani? Musa, liwali ni mtu gani? Akida?
Kiongozi wa mtaa.
Akida ni mtu gani? Kiongozi wa kikosi. Ndiyo?
Amina.
Liwali ni mkuu wa wilaya. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unaweza kusema mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, liwali. Sasa Mfalme Dario ilimpendeza kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao wale maliwali akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Tunakumbuka wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanawajibika kwa mawaziri, sawa?
Amina.
Sasa Danieli akawa miongoni mwa wale watu watatu katika ngazi ya kutoka kwa rais.
Amina.
Na Danieli akawa mmoja wao. Sasa kwa nini nimekuleta hapa? Kwa nini neno limetuleta hapa? Ni hivi. Mstari wa 3 nasema basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Unaona hapo kwamba katika wale wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wale ambao waliwekwa, sasa Daniel akawa juu ya wale wakuu wa wilaya wale.
Amina.
Amen.
Amen.
Basi alipokuwa pale juu katika kazi zake, kwamba Daniel sasa akapata sifa zaidi mbele ya mfalme Dario. Amen.
Amina.
Akapata sifa zaidi, yaani utendaji wake ulionekana bora. Alionekana mtu ambaye anauletea ufalme faida. Kwa Kiswahili kizuri cha leo anasema aliukonga moyo wa mfalme. Mfalme alifurahia, mfalme alipendezwa, mfalme kwa maana kwamba akasema basi huyu anafaa hata awe mfalme. Amen.
Amen.
Sikiliza nikwambie, kwa nini? Kitu gani kilimpa sifa Danieli? Amen.
Amina.
Kilichompa sifa Danieli, Biblia inasema ni roho bora ilikuwa ndani. Roho bora, unajua maana yake kwa leo?
Amina.
Roho wa Mungu alikuwa ndani yake.
Amina.
Roho wa Bwana alikuwa ndani yake.
Amen.
Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake.
Amina.
Alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni mtu mwenye heshima, alikuwa ni mtu mwenye adabu, alikuwa ni mtu ambaye anajali kanuni za uongozi.
Amen. Ndio. Amina. Amina.
Amen.
Haleluya! Alisimamia kanuni zote. Hakuna mahali alionekana ana shida, ana tatizo. Kila taarifa, kila ripoti zilimwangukia Danieli, anafanya vizuri. Danieli anafanya vizuri. Kwa watu alisifika, kwa mabosi wenzake alisifika, kwa rais mwenyewe mfalme alisifika, jamii iliyomzunguka alisifika, kwa sababu alikuwa ni mtu hana majivuno. Amen. Alikuwa ni mtu anawatendea watu vizuri. Sifa zikamfikia mfalme.
Amina.
Kwa nini? Ile roho bora ndio leo alikuwa ni mtu ana roho ya nini? Ya unyenyekevu. Hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake, ufahamu ulikuwa ndani yake, maarifa ilikuwa ndani yake, ujuzi ulikuwa ndani yake, busara ilikuwa ndani yake.
Amina. Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Alitenda kwa adabu, alitenda kwa heshima, alitenda kulingana na sheria za kazi zinavyo. Sikiliza, ukipewa kazi fanya sawa sawa na sheria ya kazi. Ukiolewa fanya sawa sawa na sheria za kuolewa.
Amen.
Ukioa hivyo hivyo, shughuli zote fanya sawa sawa na kanuni zake.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe usiangalie watu wanasema nini, angalia kanuni inasema nini. Amen. Na ndivyo hata hapa kanisani, usiangalie watu wanaenda kanisani wao.
Amina.
Wewe fuata kanuni yako uliyoitiwa.
Amen.
Wewe unatakiwa kuja kanisani, unatakiwa utumike kanisani. Tumika kama wewe, hudumu kama wewe, tii kama wewe, nyenyekea kama wewe, fanya kama wewe, tumika kama wewe, omba kama wewe, toa kama wewe, funga kama wewe.
Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Usiangalie fulani atakupoteza, atakukengeusha, hautadumu.
Amen. Ndio.
Ukija hapo ukuta, kama ukija unakuta watu Jumatano, Jumanne watu wanakuwa wachache. Usiumie kwa sababu ya wachache hawajatokea. Furahi kwa kuwa umekuja.
Amina. Amen.
Mambo ya Mungu ni ya kuyafurahia.
Amina.
Mambo ya Mungu ni ya kuyapenda.
Amen.
Kwanza ufurahi mwenyewe, upende mwenyewe, uwe na hamu mwenyewe.
Ndio. Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daniel akapata sifa. Sifa zilipofika kwa Daniel. Haleluya.
Amina.
Mawaziri wakainuka. Majemedari wakainuka. Manaibu waziri wakainuka. Amen. Wakasema, la, yaani sisi sote na maana hatufanyi kazi, yaani Daniel ndio anafanya kazi kuliko sisi. Sikiliza Bwana Mungu hata hapa tulipo hapa. Amen. Haangalii watu kama tunavyoonekana sisi. Anachunguza chunguza mioyo.
Amina.
Kila mmoja hapa moyo wake umefanya nini? Uko mbele za nani? Anauchunguza. Ndio maana Daniel alipotengenezewa vitimbi vile vya kuuawa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mfalme alitia saini ile sheria.
Amina.
Lakini hakutia saini kutoka wapi?
Moyoni.
Kutoka moyoni. Alitia saini kwa machoni ya watu.
Ya watu.
Lakini moyo alikuwa na nani?
Na Daniel.
Sikiliza. Acha watu wakuchukie, lakini Bwana Yesu awe na wewe.
Amen.
Acha watu waseme wanavyosema, lakini moyo wako uwe ndani ya Kristo.
Amina.
Na Kristo awe wapi?
Ndani yangu.
Ndani yako wewe.
Amina.
Maana sema anakaa mahali palipoinuka patakatifu pamoja na roho iliyotubu na kunyenyekea.
Na kunyenyekea.
Tubu wewe, nyenyekea wewe.
Amina.
Kwani toba yangu mimi itakuja kwako?
Hapana.
Unyenyekevu wangu ni wangu mimi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mfalme akasema pamoja na tia saini hii, lakini namsikitikia Danieli, namhurumia Danieli. Yaani kwa kuwa Danieli ni mtu wa Mungu, naamini Mungu wake atamuokoa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akatia saini. Lakini usiku maliwali wamelala, Biblia walishangilia, walikunywa vileo vya kufurahi kwamba tumempata Danieli.
Amina.
Tumempata wile. Hapa wile hachomoki, tumeshamuingiza tayari.
Amen. Amina.
Hachomoki hapo. Wao wanashangilia tayari wamekuingiza kwenye shimo.
Amen.
Lakini Daniel mfalme halali.
Amina.
Mfalme hakulala, mfanye Bwana Yesu asilale kwa ajili yako, akeshe kwa ajili yako, awe pamoja na wewe tabuni, asikitike unavyoteseka, aumie unavyoumia, aumie pamoja na wewe wanapokupangia njama, wanapokupangia mabaya, lakini Bwana anakuwazia mema, lakini Bwana anakuwazia mema, lakini Bwana anakuwazia mema.
Amen. Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Ndio.
Wao wanapofurahi, lakini Bwana atageuza furaha zao na kuwa huzuni, ataweka aibu juu ya vichwa vyao.
Amen. Amina. Amen.
Ondoa aibu juu ya kichwa chako, mpe Bwana furaha, afurahie juu yako, afurahi pamoja na wewe, atembee pamoja na wewe, abariki hatua za miguu yako, abariki utokapo na uingiapo, aketi pamoja na wewe.
Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Mpe Bwana afurahi kama vile Dario alifurahi kwa ajili ya Danieli.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Mfalme usiku usingizi ukampaa, mfalme usiku hapati usingizi. Mtu niliyemtegemea, mtu niliyemtumaini, mtu ambaye nilitaka alisi nafasi yangu, leo imekuwaje?
Amina. Amina.
Bwana Mungu anayekuabudu Danieli, uko wapi Bwana?
Amen.
Mimi nimeshindwa kukataa sheria kwa sababu mawaziri wote, bunge limekubali, sije wakapiga kura kutokuwa na imani na mimi wakaniua.
Wapi? Amina. Ndio. Amina.
Bwana Mungu wa Danieli, mwokoe Danieli.
Amen. Amina.
Ameupendeza moyo wangu, amependeza ufalme wangu. Mtu mwema, mtu asiyekuwa na kinyongo, asiyekuwa mtu safi, anayefanya kazi vizuri.
Amen. Ndio. Amina.
Mwokoe Danieli.
Amina.
Ndiyo maana asubuhi, sikiliza mtu wa Mungu, uwe karibu na mtu anayekutendea mema, uwe karibu na mtu anayekupenda, uwe karibu na mtu anayekujali, mtu anayekutaidikia, mtu anayebeba masumbufu yako, mtu ambaye yuko karibu na wewe.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Mtumishi wa Mungu sio mtu wa kumbeza, ni mtu wa karibu, ni mtu wa kumjali, ni mtu wa kumpenda, ni mtu ambaye anashirikiana na wewe katika tabu zote na masumbufu yote.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Haleluya! Tukae pamoja kwa unyenyekevu, tukae pamoja kwa upendo, tukae pamoja kwa umoja, tukiwa na nia moja, tukiwa na roho moja, tusiwe watu wa kushindana, tusiwe na mashindano wala majivuno.
Amen.
Ondoa majivuno, ondoa roho ya mashindano. Haleluya!
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Danieli ametupwa kwenye tundu la simba, lakini Dario huku usingizi haumpati.
Asante Yesu. Amina.
Dario asubuhi alfajiri na mapema, kabla ya mawaziri labda wameenda, Dario akaenda alfajiri, amefika pale kwenye tundu la simba, akasema, Danieli, mtu upendwaye, je, Mungu wako unayemtumikia amekuokoa na simba hawa?
Amen. Oh. Amina.
Sikiliza, ukimtumikia Bwana kwa uaminifu, hakuna simba atakayeinuka juu yako.
Amina. Amen.
Waliopanga kukularua hawatafanikiwa, waliopanga kukurudisha hawatafanikiwa, waliopanga kufa hawatafanikiwa, waliopanga kila njama hawatafanikiwa.
Amen.
Wewe kaza moyo wako, kaza na Bwana, kaza na Bwana, kaza moyo wako na Bwana, mwangalie Bwana Yesu. Mahali pa kuweka roho yako, mahali pa kuweka roho yako ndio mwisho wa safari yako, ndio mwisho wa ubinadamu wako, ndio mwisho wa wewe, ndio mwisho wako wewe mtu.
Amina.
Weka matumaini yako pale, weka roho yako pale, mtendee mema Bwana Yesu, aone mema.
Amen. Amina.
Ukiwa shuleni, mwalimu mkuu, ninyi mnayesoma, mwalimu mkuu aone tabia nzuri ya wewe mwanafunzi, hata kama atakusingizia pale mbele ya kitabu cha mwalimu mkuu, ziende sifa nzuri, ziende sifa nzuri. Pale mbele ya meneja wako, ziende sifa nzuri, ziende sifa nzuri.
Amina.
Haleluya Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu.
Yule mdada wa Dodo, niliwaambia siku moja, kuna mdada ambaye simjui, alikuwa anasoma chuo kikuu cha Dodoma. Sikiliza mtu wa Mungu, huyo mdada leo yupo Singida, lakini kila jambo ananiambia, akaniambia mchungaji, na kweli kabisa nashukuru Mungu kwa maombi ulioniombea leo, nimepata kazi nzuri.
Nina mshahara mzuri, lakini nina maadui, ofisi nzima ninachukiwa. Nikamwambia hapo palipokuwa na chuki ndipo pana muujiza wako.
Amen.
Haleluya!
Amina. Amen.
Nikamwambia usiumie wanavyokuchukia, hapo ndivyo Bwana anatafuta akupandisha daraja.
Ndio.
Usiwe kikwazo, wewe mpendeze mkurugenzi wako, wewe peleka sifa nzuri kwenye wizara.
Amen. Ndio. Amina.
Watakapokagua kagua majina na jina lako litakosekana. Akasema kweli mchungaji, katika watu ambao wanapata sifa bora ya wafanyakazi karibia kila mwaka, mimi ninakuwepo wa kwanza. Nikamwambia kazana.
Amina.
Kila mazuri yana wabaya wake, kila mema yana maadui zake.
Amen. Ndio. Ni kweli.
Ndivyo ambavyo Danieli ndani yake alikuwa na roho bora, lakini waliomzunguka walikuwa na roho mbaya.
Amina. Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Amina.
Unaweza ukawa na roho nzuri, unaweza ukawa na roho njema, unaweza ukawa mtu mwema, lakini kumbe hao wanaotendea mema wanakuona wewe mbaya.
Amen.
Usijali, usijali, endelea kutenda mema, endelea kutenda mema, endelea kutenda mema.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Mungu atakuinua kwa wakati wake. Mungu atakuinua kwa wakati wake.
Amen. Amina.
Haleluya! Usipozimia roho utainuliwa. Usipozimia roho Bwana ataleta furaha yako.
Amen.
Usipozimia roho Bwana atabariki maisha yako, kazi ya mikono yako Bwana ataibariki.
Amina.
Usizimie roho pamoja na wasiomcha Bwana.
Amen.
Hapana, acha wazimie wao, lakini wewe mpe Bwana moyo safi.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Mpe Bwana moyo, mpe Bwana moyo, mpe Bwana moyo, mpe Bwana moyo, mpe Bwana moyo.
Safi. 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 Safi.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Danieli alisemaje kwenye ile tundu la simba? Akasema Bwana, akasema ee mfalme, uishi milele,
Amina. Amina.
maana sikukosa lolote mbele zako wala mbele za Bwana.
Ndio.
Mungu ninayemtumikia ameniokoa na simba. Bwana, nafikiri mfalme pale juu alifanyaje? Si alirukaruka?
Amina.
Alishangilia, alipiga makofi.
Amina. Amina.
Uwe, uwe, uwe!
Amen.
Asante Mungu wa Danieli, asante Mungu wa Danieli, asante Mungu wa Danieli. Alishangilia, na ndio maana akarudi sasa, akatoa amri sasa kwamba watu wote katika ufalme wangu, watu wote waabudu Mungu wa Danieli, na yeyote ambaye hataabudu Mungu wa Danieli, nyumba yake itakuwa jaa, itakuwa dampo la takataka.
Amina. Ndio. Amen. Amina.
Wewe umekataa kumwabudu Mungu wa Danieli. Sasa sheria ya mfalme inasema nyumba ya huyu mtu itakuwa jaa.
Amina.
Jaa maana yake ni mahali pa kutupia takataka.
Amina.
Hata umekaa ndani nakuta matakataka yote ya mji wanatupia ndani humo. Unajua kwa sababu gani?
Amina.
Kwa sababu gani? Maana yake na wewe unafanya kuwa takataka.
Takataka.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ruhusu roho bora ndani yako. Ruhusu roho bora.
Ndani yangu.
Ruhusu roho bora.
Ndani yangu.
Ruhusu roho bora.
Ndani yangu.
Ndio maana tunachokifundisha hiki hapa ndani yako, muumbike roho bora.
Amina.
Muumbike uwe mtu mwema.
Amen.
Hatutaki mtu mkatili katili hapa, mtu wa chuki chuki hapa, mtu muongo muongo hapa, mtu wa kununa nuna hapa, mtu wa kususa susa hapa.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Ndio.
Ah ah. Ukisusa susa, sisi tunakula tunamaliza. Kwani ndani ya nani?
Amina.
Ukisusa sisi tunaendelea mbele.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walisusa, hatujaendelea, hatujaendelea, hatujasonga.
Mbele. Tunasonga.
Acha wasuse, wewe nenda mbele kwa mbele.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Biblia inasema watapatana, watapatana kwa njia moja, lakini Bwana atawatawanya kwa njia saba.
Amina. Ya saba. Amina.
Watapatana wakuue wewe, watapatana Wakuvizie wewe, wanapotaka kuja kukuvizia, Bwana amekupitisha sasa, wataviziana wenyewe kwa wenyewe,
Amina. Amen.
wataangamizana wao wenyewe kwa wenyewe, lakini Bwana ameshakupitisha mapema.
Ndio. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amina.
Kila mahali ulipo, mpendeze Mungu, mpendeze wanadamu.
Amina. Amina.
Pendeza Mungu, pendeza bosi wako.
Pendeza.
Pendeze Mungu, pendeze baba yako. Pendeze Mungu, pendeze meneja wako.
Amina. Amen.
Pendeza Mungu, pendeza mkurugenzi wako. Pendeza Mungu, pendeze mchungaji wako.
Amina.
Pendeza Mungu, pendeze na mpendwa wako.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Ipo nguvu ndani ya unyenyekevu, yapo majibu ndani ya unyenyekevu, uko uthibitisho ndani ya unyenyekevu, ziko baraka ndani ya unyenyekevu, uko ushindi ndani ya unyenyekevu.
Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mnyenyekevu haibiki, mnyenyekevu haibiki, mnyenyekevu haibiki.
Amen. Amina.
Tumeona Danieli hakuaibika, tumeona Paulo na Sila hakuaibika.
Amen. Ndio.
Mnyenyekevu hautaaibika.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen. Hivyo hivyo.
Usijione unapoteza wakati.
Amina.
Mimi hapa sipotezi wakati, ninatumika kwa unyenyekevu,
Amen.
Amen.
ninatumika kwa moyo wangu wote, natumika kwa kupenda, wala si kwa kulazimishwa, kwa hiari.
Amina. Amen. Amina.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika mambo ya Mungu wala siugui, wala sisikitiki, wala siumii. Najua Bwana atanilipa kwa wakati wake.
Amen.
Niko hapa, sina nyumba mpaka leo, lakini ingekuwa mwingine angekimbia kuweka nyumba yake kwanza.
Mungu Mungu atakupa.
Amen.
Amen.
Halafu mahali pa Mungu pawe pa ovyo ovyo. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ingewezekana hata tuwe na ghorofa huko juu.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuwe wanyenyekevu.
Amen.
Uwe mnyenyekevu.
Amen.
Pokea neno.
Amen.
Pokea neno.
Amina.
Pokea neno.
Amina.
Amen.
Pokea neno.
Amen.
Pokea neno.
Napokea.
Ibadilishe maisha yako.
Amina.
Uwe mtu mwingine.
Amen.
Usiwe wa miaka yote yule yule.
Amina.
Kwa Mungu badilike.
Amen.
Amen.
Watu wakuone wewe ni ule, lakini Bwana akuone wewe umebadilika.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Tusimame.